Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa zetu. Rais William Ruto amezidi kutetea azma ya serikali yake ya kuwekeza kwenye dira ya mwaka 2060 kama mustakabali wa maendeleo ya Kenya baada ya mwaka 2030, akisema mchakato huo unahitajika sasa ili Kenya iweze kujipanga kulingana na mabadiliko ya dunia na changamoto mpya zinazoibuka. Aliyasema haya katika mkutano wa kwanza wa mazungumzo ya maendeleo na wananchi baada ya katiba mpya miaka zaidi ya 15 baadaye.
Katika mazungumzo ya kitaifa ya dira ya Kenya baada ya mwaka 2030 yaliyofanyika hivi leo katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC, Rais William Ruto alizidi kuipigia debe dira ya mwaka 2060 akikosoa mapungufu ya dira ya mwaka 2030 ilianzishwa rasmi na Rais hayati Mwai Kibaki na kuwa Kenya haingeweza kujipangia mustakabali kwa kutumia hali ya zamani.
Kenya is bigger than any election. For far too long, we have made elections to look like it is a matter of life and death. It is not. Yes, it is important. And the reason why we have not achieved some of our targets is because we have made our plans not with the foresight of the future, not thinking about the next generation, but simply thinking about the next election.
Kulingana na mwenyekiti kikundi cha mikakati ya dira ya mwaka 2060 Profesa Anyang' Nyong'o, mafanikio ya dira hiyo yalitegemea zaidi uwezo wake wa kuvuka mipaka ya siasa za uchaguzi. Hata hivyo, alisema malengo ya maendeleo ya muda mrefu hayapaswi kuvurugwa na mikoa ya uchaguzi au mabadiliko ya uongozi, akisisitiza kuwa mjadala huo ulipaswa kuangazia mbele zaidi ya uchaguzi ya mwaka 2027.
The context in which Kenya operates, both domestically and within the regional and global arena, has changed significantly since the implementation of Vision 2030 began in 2022. Kenya now has a younger and increasingly urbanized population, creating growing demand for infrastructure, energy, housing, and social amenities. Regionally and across the continent, Kenya also faces increased competition, including from neighboring East African Community countries, as nations pursue greater economic, infrastructural, and technological competition.
Katika upande wa kisiasa, kinara wa ODM Seneta Oburu Odinga pia aliunga mkono hatua hiyo, akisema mpango huo ulikuwa ajenda ya kuwakutanisha wanasiasa kutoka makundi tofauti, huku akiwakashifu vikali viongozi wanaopinga maendeleo.
Kenya must be competitive. The world is moving so fast, and you cannot sleep and think that you only want to feed your people. Feeding your people is a responsibility of the government, making sure that people are fed. But the government will not do your farming for you. Government can only make your fertilizer cheaper, but farming must be done by us.
Huku Kenya inapoangazia mwaka 2060, swali kubwa litasalia kuwa iwapo dira hiyo itaweza kuwa ajenda ya kitaifa isiyofungwa na serikali, chama au kipindi cha uongozi. Brian Ouma, Runinga ya KU.